Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatuambia kuhusu istighfar, anasema wama kana muadhibuhum wa hum yastaghfirun. Alistighfar yuzilu ash-shar kullahu wa kullu ma yusibu al-mu'minu min ash-shar fa innama hum bidhunubihim wal-istighfaru yamhu dhunuba fayazilu al-adhab. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema wama kana muadhibuhum wa hum yastaghfirun, alistighfar yuzilu ash-sharr kulluhu, alistighfar yuzilu ash-sharr kulluhu wa kullu ma yusibu al-mu'min min ash-sharr fa innama hum bidhunubihim wal-istighfar yamhu adh-dhunuba fayazilu al-adhab. Na maneno haya wama kana muadhibuhum wa hum yastaghfirun, Sharawi anasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa kuadhibu watu na ilhali wao katika kuleta istighfar. Na Mwenyezi Mungu amehimiza sehemu chungu zima kama ilivyokuja katika aya ilahukum ilahu wahid, Mola wenu anastahili kuabudiwa ni mmoja, fastaqimu ilaihi wastaghfiruh, simamisheni, tekelezeni amali zenu kwa mujibu wa amri zake na muombe maghfira. Hii aya ya Sura Fussilat aya 6. Na kadhalika Mwenyezi Mungu anahimiza tuombe maghfira kwake, na haya mambo mawili istiqama wa istighfar, kama tutafuata basi tutaongoka sana. Aliposema kwamba istighfar yuzilu shar, inaondoa shari zote, kullahu, zote. Wa kullu ma yusibu almu'minu min ash-shar, na kila linalomfika jambo mu'min yoyote yule katika jambo la shari, fa innama hum bidhunubihim, hayo yanomsibu na kumfika katika maafa, basi ujue kwamba kutokana na dhambi zao. Walistighfaru yamhu dhunub, na huku istighfari inafuta dhambi. Ikiwa inafuta fayuzilu aladhab, na adhabu kwa hivyo inaondoka. Ikiwa ni hivyo fayuzilu adhab, adhabu inaondoka. Istighfari inaondoa adhabu. Na mambo mawili haya istiqama wal istighfar, kama inavyoeleza, haya ndio mkusanyiko wa dini humu, unapata hayo tu, kwa sababu inasema kwamba shetani ikasema nini? Ahlaktu bani adam bidhunub, nimeangamiza binadamu kwa kufanya dhambi na natokomeza kwenye madhambi. Wa ahlakuni bila ilaha illallah, na wao wananiangamiza kwa kauli la ilaha illallah wal istighfar. Mimi naatia katika upotofu na wapoteza wapate adhabu, na wao wananiangamiza mie na kunirejeshea. Kwa nini? Kwa kusema kauli la ilaha illallah na kuleta istighfar kwa wingi. Hata anasema shetani, falamma raaitu dhalika bathathtu fihim alahwa, ndio kwamba hivyo anataka kunishinda, nikaatia matamanio chungu zima, ili nini? Wajisahau katika istiqama na istighfar na kauli la ilaha illallah. Kwa hivyo ninapowatia katika ahwa na starehe na matamanio, fahum yudhnibuna wala yatubun, wanafanya dhambi wala hawatubu. Liannahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanaona kama kwamba wanafanya amali njema. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, akishirikishwa hakubali, lakini chochote kingine Mwenyezi Mungu anasamehe kwa anayemtaka. Naam, kwa hivyo at-tauhid la ilaha illa Allah wal istighfar ikifuatia inaondoa shari yote. Mambo mawili haya ndio jamii alkhair ya ndani yake, na yanaondoka shari nyingi katika hapo. Na kwa hivyo utaona kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu kwa istighfar anafuta dhambi, kwa hivyo dhambi na adhabu inaondoka, kama qala taala, wama kana Allahu muadhibahum Wahum yastaghfirun wama kana Allahu muadhibahum wahum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuadhibisha na hali wanaomba istighfar. Na Mtume sasa alikuwa daima akiomba maghfira mwanzo wa sala yake anapofungua istiftah au katika baada ya kumaliza sala na sehemu nyingi, na akisema kwamba mimi nastaghfiru Mwenyezi Mungu 70 mara na 100 mara. Yote dalili ya kuonesha kwamba istighfar ni jambo muhimu sana katika ibada. Na mengi yanayotufika kutokana na amali zetu wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yoyote ya musiba yanakufikeni kutokana na uchumi wa mikono yenu wenyewe, na anasamehe sana. Hii sote tujue kwamba kaida al-Qur'ania iliyokuja katika sehemu mbalimbali kwamba sisi hatupati adhabu ila kutokana na nini? Na amali zetu. Kama aya nyingine pia inasema, walamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, yametufikaje kutoka wapi? Kutoka nafsi zenu wenyewe. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutieni adabu madhal mnafanya makosa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, unapata mema yatoka kwa Allah. Wama asabaka min sayyi'ah, katika maovu, fa min nafsika. Hii Sura Nisa ya 79, kutokana na nafsi yako. Kwa hivyo mtu ajichunge katika kupunguza maasi, hasa akapata thawabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema ni kaida kwake yeye, kishapitisha kwamba mimi adhabu zote nawashushia basi watu umma mbalimbali kutokana na makosa yao. Inna Allah lam yuhlak ahadan wa lam yu'adhibhu illa bidhanb, kwa dhambi zao wenyewe ndio ilisababisha kuangamizwa. Kwa hivyo, na kama hadithi kudusi ilivyokuja, inama hiya amwalukum, hizo ni katika amali zenu, uhsiha lakum, na kufanyeni hisabu zote naweka tayari, thumma ufikum iyaha, ikisha nakupeni hisabu zenu, nitakupeni vitabu vyenu siku kwa siku. Faman wajada khairan falyahmadillah, akikuta ya khairi ya kumpeleka peponi amshukuru Mwenyezi Mungu aseme alhamdulillah. Waman wajada ghaira dhalik fala yalum illa nafsahu, fala yalumanna illa nafsahu, akiona ya kumpeleka motoni asimlaumu mtu, ajilaumu mwenyewe. Kwa hivyo istighfar muhimu sana baada ya kauli la ilaha illa Allah, hasa mtu akafutiwa dhambi zake akajiona mtu wa peponi.